Mafunzo ni mengi. Topics ni nyingi. Lakini kinachotafutwa hapa zile sheria 17. Najiuliza zingekuwa 50 ingekuwaje? Hizi 17 ni tabu na ni pana. Sio mchezo. Yaani ukisema 17 ni chache, lakini unatakiwa kuingia ndani na kuzifahamu uzuri.
Yeah. Unajua kuzijua, Ahmed, ni rahisi sana. Kuzijua ni rahisi sana, kuzitafsiri ni rahisi sana. Kinachokuwa kinatokea ni spidi ya kutafsiri. Basi. Yaani kuzijua ni rahisi na kuzitafsiri pia ni rahisi. Spidi ya kutafsiri wakati wa kitendo kinapotokea ndio issue. Hata hao ambao wamewekewa teknolojia sio kwamba hawajui au hawajui kutafsiri, ni spidi ya kutafsiri kupata, yes, kwa sababu tukumbuke kwamba waamuzi hawana labda replay kama sisi.
Kasi ile ya kutafsiri haya.
Kwa wenyewe inatakiwa on the spot watafsiri pale pale. Kwa anaweza kama ameliona ile tukio and then kuna muda labda anahitaji kujiridhisha ili alitafsiri kwa usahihi. Ndio huo muda wa kujiridhisha na ukosa. Kwa wenzetu ule muda wa kujiridhisha ndo wanaenda kwenye screen ama wanapata taarifa kwa watu ambao kwenye VAR. Ndio muda wa kujiridhisha, ndio maana mchezo unasimama. Lakini kwa hapa mchezo hauwezi kusimama. Kwa ule muda wa kujiridhisha anaukosa. Kwa kuna muda inabidi akisie. Na kukisia pia hiyo nao ni kosa kubwa sana kwa sababu hauna uhakika na unachokifanya. Kwa unaona kwa repeat tu. Na kichwani kwako unajua hapa nitakaangwa hapa. Yaani hapa ninaweza nikakaangwa hapa kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye media kwamba hili jambo hili limepita hili. Kwa mchezo inabidi uendelee kwa sababu hata akisema asimamishe, haya line 1 line 2 pia naye hajaona vizuri.
Swali la msingi ya Mbangile, ana dhamira ya kutafsiri?
Leo ndio sasa hiyo anajua yeye na Mungu wake.
Dhamira ipo.
Maanake una dhamira ya kutafsiri
Una dhamira kweli?
Kwa sababu dhamira mimi na wewe hatuwezi kujua.
au? Kwa sababu kuna vitu vitatu nimekwambia, mpaka utakavyojibu hili swali ndio tutajua matatizo ya waamuzi yanaondoka vipi. Waamuzi wetu wanahongwa, waamuzi wetu wanashindwa kutafsiri, waamuzi wetu wana mapenzi.
Ni tatu hivyo.
Hivyo hivyo vitu vitatu hivyo.
Au wanafanya makusudi.
Ndio hapo sasa katika mapenzi hapo.
Kwenye mapenzi, makusudi yanaingia kwenye mapenzi.
Makusudi hapo ni mapenzi, alafu kuna kuongwa, kuna kibinadamu.
Au hawajui.
A slight, yani kuna vile ambavyo mtu unaona a slight. Bado narudia kwa mfano bao lilokataliwa la Mayele mechi ya mwisho. A slight unaweza ukampa na ni benefit of doubt, kwamba hata sisi tumerudia.
Advantage ya benefit of doubt.
Lakini kuna zile ambazo unaona mtu hatua moja.
Ni ngumu, ilikuwa ngumu.
Yani unashangaa vipi asimame kwenye mstari. Hiyo hiyo azungumzii Yanga, azungumzii Simba au nani. Mechi Yanga na Coastal iliangalia pale baada ya Yanga kuongoza mabao matatu, Arakija akawa anakataa tu mabao ya Yanga bila sababu. Nakumbuka? Bila sababu za msingi yote. Kuna bao moja sijui alifunga Aucho sijui na basi, kwa sababu washajua hawa wako hapi, wanatangaza ubingwa, mpira ukiisha basi. Sasa dhamira ndo tunajiuliza kwanza, ianze dhamira, alafu baadaye ukosea ndo tunaweza kuwa upande wako.
Sports Arena.